Hey, sister. Sister. Ah. Tushafika tayari Sinza.
Tumefika?
Eh. Kwa nini umesema kuleta Sinza au?
Wewe kaka, unaleta masiala au? Kutoka Tabata hadi Sinza dakika 2 tumefika.
Ulitakaje? Si umelala wewe hapa. Umelala chuma inatembea.
Hii gari inatembea inapaa.
Hii jet.
Eh?
Eh. Yaani wanawake wanaga afadhali. Tukiwachelewesha wanalalamika. Umewahi pia wanalalamika. Eh? Sasa balaa, wewe hujaipanda jet.
Kama kweli Mungu ni mkubwa, hivi inashindikanaje Mungu kumfanya Lameck awe kwenye mfumo? Mimi kipato changu kidogo, hali yangu ngumu. Mama, ninahangaika na wewe kiasi kwamba mpaka nashindwa nini nifanye. Mama, mimi kipato changu ni kidogo sana. Kipato changu mimi hakikizi mahitaji. Kwa nini Lameck afanye hivi?
Mimi najua sawa mwanangu, najua kabisa kipato chako ni kidogo, lakini kwa hali niliyofikia sasa mi naona kabisa nakufa.
Mama, mimi nimekukataza masuala ya kusema unakufa mama.
Hapana, mi kila siku natumia dozi nusu, sijawahi kumaliza dozi, lakini na mtoto ambaye anaweza kunisaidia.
Lakini mama, si nimekukataza hiyo kauli ya kwamba wewe mama, kuumwa sio kufa. Yaani hilo swala ulifahamu, kuumwa sio kufa mamangu. Wewe tulio, usijipe mapresha. Kila kitu kitaenda sawa.
Mi naona nakufa tu. Lameki utafikiri mimi sikumzaa mimi? Ana pesa anashindwa kunisaidia mimi mamake. Kweli napata uchungu, lakini basi sababu ni mtoto wangu.
Mama, usizungumze masuala hayo, usizungumze masuala hayo. Mimi nipo kwa sababu wewe na ndio maana sijawahi kukutenga.
Napata uchungu mimi hata
Mama wewe haufi, alafu kuhusiana na dozi nusu mimi sinapambana mama, kila siku unaniona napambana mwanao, au nione kama mimi napambana? Unanitia unyonge sasa kwa sababu mimi naumiza kichwa kwa sababu yako wewe. Lakini wewe eti unasema unakufa. Unakufaje sasa unapoona?
yaani mimi utafikiri Lameki sikumzaa mimi jamani. Lakini basi. Basi.
Mama, wewe kufa haufi. Mimi napambana. Na mimi Lameck nitaka nitazungumza naye atanielewa tu. Mimi nafikiri tu kuna upepo hapa katikati unapita. Wewe mama usijali.
Lakini mwanangu, unaona kabisa hali ambayo nimefikia. Unaiona kabisa mimi sio mtu wa kupona. Yaani Lameki huyu mimi basi sina cha kuongea sana.
Hayo ndio maisha mapya ambayo umeyachagua, au ndio maisha ya kileo, au ndio maisha ya kisasa wanaishi watu ambao wenyewe. Unataka kuniambia wenye pesa wote wanaishi kama wewe? Lameck, mama anaumwa siku zote hizo. Napambana, naumiza kichwa na nafahamu mimi maisha yangu ni ya kawaida sana. Unafahamu wewe, sio kama ufahamu. Maisha gani umetengeneza mapya ambayo unanifanya mpaka mimi naishi kama nina mzigo ndani? Wakati huu ni mama ambaye mimi naweka tuzaa.
Kwani shida ni nini?
Shida ipo mzee, wewe shida na wewe unataka kuniambia huoni shida mzee? Kwa hiyo unatengeneza mazingira kwamba hamna shida, si ndio? Unatengeneza mazingira hamna shida, si ndio?
Mimi kujua mama anaumwa najua, lakini kwamba mimi ni Mungu sasa, kwamba nawasiliana na Mungu ili apone? Mimi ni Mungu au wewe hii gari inakuchanganya? Hii kigari kidogo tu kinakuchanganya?
Labda unakosa 5,000, 10,000, 2,000 ya kusupport mimi nimsaidie, unakosa wewe?
Hii gari wewe usione kama inakuchanganya inavyotembea hivi. Hii gari inatumia mafuta. Ushai kwenda sheli? Yaani kiuhalisia kabisa ushai kufika sheli? Ungefika sheli ungeona ninachokiongea mimi ni kitu gani. Mafuta kila siku yanapanda bei. Hii gari service. Kazi nyingine unazofanya unaweza kupata shilingi 40,000, 40,000 hiyo hiyo unafanya service na mafuta unakuta inazidi mpaka kwenye 50,000. Sasa hiyo pesa natoa wapi? Kuna.
Kwa hiyo Lameck, unataka kuniambia kwamba wewe unakosa hata shilingi 500, 5,000, 2,000, buku jero ya hata kunipiga company mimi nijue mama namsaidiaje? Umiliki gari ushindwe kuwa na shilingi 5,000 ndani? Rafiki yangu ushindwe kuwa.
Sina, wewe si ni mwanaume? Wewe sio mwanaume?
Oh, mimi ni mwanaume.
Si ni mwanaume una ndevu? Sina kuuliza, si ni mwanaume?
Mimi ni mwanaume.
Na mimi si ni mwanaume? Sasa kwa nini unaona mimi nina pesa afu wewe una pesa? Basi wewe mtibie mama. Si mtibie mama. Si wote tuna wanaume, wote ni wanaume, wote tuna ndevu, wote tuna suruali. Mtibie mama, mimi sina hela.
Lameck.
Sina pesa.
Lameck hata 5,000 tu, 5,000 tu.
Sina pesa. Elewa hivyo, sina hela. Napenda sana kumsaidia mama lakini sina pesa. Kama unayo msaidie, kwa sababu wote ni watoto wako.
Lameki, nashukuru sana. Endelea na maisha yako. Lakini mimi na mzazi naumia, naumia. Asante sana.
Yaani mama, muda mwingine mimi mnanionea tu. Yaani muda mwingine natamani niwe kama wewe hapo unavyoumwa. Yaani afadhali niumwe nife pa. Nijue nimekufa kuliko maisha ambayo naishi mimi.
Kelele. Nakwambia kelele, mimi nauma. Haya maisha tunaishi tunajua sisi. Yaani unapaswa hata kunisaidia mimi. Unajua ni uchungu gani naupata mimi?
Mimi mwenyewe uchungu naopata mimi hamuujui. Inanitesa sana hii gari. Inanitesa sana. Sina pesa mimi.
Lameck, sikiliza.
Sina pesa.
Nimekuzaa mwenyewe lakini unachonifanyia nashukuru Mungu.
Mama natamani kutibia lakini mimi sina pesa. Sina hela mimi.
Lameck! Lameck! Lameck!
Kibarua kishakuwa kigumu. Yaani kishakuwa kigumu kabisa. Yaani mimi siriziki kabisa na maisha yangu. Yaani nimefikia hatua mimi nayachukia sana maisha yangu. Yaani hata nikiyaona hivi basi tu, kwa sababu ni maisha na mimi ni binadamu tunaona macho kwa macho. Lakini nayachukia sana. Nayachukia kiasi kwamba natamani hata sijui nijifiche wapi. Kwa sababu yani mimi ndoto zangu zilikuwa ni kuwa mtu mkubwa, ni mtu kuwa tajiri, kuwa big billionaire. Lakini hamna, naisha tu kunyanyasika tu, kuhangaika hangaika tu. Hicho kitu mimi kinasababisha maisha yangu niyachukie sana. Sana. Yaani hata vya 50 50 vya 20 ninavyovipata hivyo hivyo, muda mwingine nikienda kwa muhindi na beti, nikijua nitapiga mshindo, lakini muhindi mwenyewe anakula fyu. Najichanga changa, mkeka unachanika. Yaani mimi ni bwana mganga, mimi nisaidie bwana.
Lameki, si unaitwa Lameki wewe? Lameki, hilo kwako ni gumu sana, ni vigumu sana wewe kufanikiwa. Umenielewa?
Ndio maana mimi nimekuja hapa mganga unisaidie. Ndio maana kweli sipati hata shilingi hata 100 100. Yaani mimi ni mtu wa kupata 100 100 kama muuza karanga, mimi sio ndoto zangu hizo. Ndio maana nimekuja unisaidie.
Lameki, Lameki, Nimekueleza wewe ni vigumu kufanikiwa, ila kulingana Mungu amekuonyesha au malaika wa heri wamekuonyesha kuja hapa kwa Mkude mwana kutoka katika mizimu ya Koleo. Nitakusaidia kulingana na nguvu nilizokuwa nazo mimi, nitakusaidia, ila itabidi nikupe masharti, utayaweza?
Mimi mganga, ili mradi tu na shida ya kuwa rich, tajiri, tajiri mkubwa hapa nchini niheshimike. Masharti sio tatizo. Yaani mimi nipo tayari kufanya chochote. Chochote mimi nafanya. Nishachoka na maisha.
Upo tayari kufanya lolote? Mana mandawa kizi ndawalokado manabeka waleto wabenya mbelabo Lameki, upo tayari kufanya lolote eh? Upo tayari kufanya lolote eh? Sikia, nitakuagiza, nitakutuma, itabidi uende pale Kinyerezi, kuna makaburi pembezoni mwa barabara.
Ah, makaburi tena?
Umenielewa? Yeah.
Yaani katika vitu ambavyo mimi navichukia mganga ni makaburi. Makaburi na nyoka. Yaani hivyo vitu mganga usiviseme. Nipe masharti mengine.
Nilikwambia kufanikiwa ni kugumu, utayaweza masharti umesema unayaweza. Kwa nini sasa ndio unaanza kubishana?
Ah, basi mganga Tawile, mimi nipo tayari tu, hamna shida.
Nitakupa dawa, usiogope. Umenielewa?
Ah, kama utanipa dawa hapo labda kidogo.
Umenielewa? Usiogope. Ila sasa ukifika huko makaburini utafufua kaburi moja, atatoka msichana.
Ah? Yaani nafufua kama Yesu Mnazareti, mtenda miujiza.
Acha ujinga wako wewe. Mungu huwa habebiwi. Umenielewa? Acha kuchezea Mungu. Mimi mwenyewe nafanya kazi zangu kwa kumwamini Mungu, sifanyi kazi zangu kwa kutegemea nguvu zangu.
Sasa mganga anamfufua.
Umenielewa?
Sasa mimi nitafufua.
Umenielewa?
Sasa mimi nitamfufuaje ikiwa aliyefanya miujiza kufufua ni Yesu tu? Mimi hiyo miujiza nitaitoa wapi ya kufufua mtu mimi? Tena aliyekufa.
Umesikia? Nitakupa dawa ya kukuongezea nguvu. Sasa basi, ukikuta umefufua maiti inapiga kelele, achana nayo, ila kama maiti imetulia, rudi nayo nyumbani.
Tena nyumbani.
Umenielewa? Yeah.
Maiti, mtu amekufa arudi nyumbani.
Usiogope,
Ah, mganga una roho ngumu wewe, muda mwingine mganga una roho ngumu. Ah.
usiogope, nitakupa dawa, usiogope.
Masharti magumu sana hayo.
Ukifika nyumbani, ikifika siku ya pili, huyo binti atanyanyuka na kuweza kukupa masharti ya kufanikiwa. Umenielewa? Ila usiogope.
Nimekuelewa. Sawa mganga.
Tumeelewana?
Nimekuelewa kabisa.
Kama utaweza hapa utafanikiwa.
Samimi! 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 Samimi!
Mimi sileta mzigo hapa jana usiku nimeuweka hapa jamani. Ah! Mimi nishakosea masharti tayari. Sasa jamani, mbona mimi kila kitu nimefanya kiko vizuri tu? Au kuna kitu mganga aliongea mimi sijakisikia? Ah! Wamekuja.
Moja, hauruhusiwi kusaidia ndugu yako aina yoyote. Mbili, iwapo utakaposaidia ndugu, nitakufanya kitu ambacho hujawahi kutegemea. Nitakupa adhabu kali kabla ya kukuua, nitakutesa sana. Tatu, umefanikiwa. Chochote unachokitaka utakipata kwa wakati. Hauruhusiwi kusema masharti yoyote yale.
Hauruhusiwi kukosea masharti.
Lameki.
Ah, Nuru.
Mambo.
Safi vipi?
Shwari mzima lakini.
Ah, mzima niambie.
Shwari.
Niambie Nuru.
Shwari, nilipoliona gari lako yani nikashukuru. Kwa maana ninakutafuta, yani nina shida na wewe Lameki. Yani, hey.
Haya, mimi nipo nakusikiliza.
Mimi shida yangu hata sio kubwa sana. Shida yangu 10,000 tu, kama unayo naomba unisaidie Lameki.
Ah, 10,000 tu.
10,000 tu ndugu yangu.
Ah, sawa, hamna shida.
Asante sana Lameki. Mungu akubariki.
Usijali, kuwa na amani.
Haya.
Ah, sawa.
Asante.
Ah, hamna shida.
Mama. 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 Mama, unajisikiaje? Ah ah. Usiseme hivyo mama. Usiseme hivyo mama. Mama. Mama, angalia. Mama. Lameki. Mama, mama. Mama waju. Mama Munira. Mama. Mama. Lameki wewe. Hey, Lameki, Lameki. Lameki mama anakufa acha wewe. Lameki mama anakufa acha huko, mama anakufa, anakufa mama.
Nakuja hapa sasa hivi. Muda huu nakuja hapa.
Lameki. Mama, mama, mama angalia. Mama Munira, msaada! Msaada, mimi mama yangu anakufa mimi. Ah, Lameki, Lameki, Lameki. Lameki. Lameki.
Vipi? Tulia kwanza, vipi sasa?
Mama
Subiri. Mimi aje? Subiri. Tuliza wewe basi. Subiri tumsaidie mama, tumpeleke hospitalini. Unaona maana gani?
Twende.
Twende. Tulia sasa kwanza.
Sawa.
Tumbebe, tumpeleke kwenye gari.
Fresh. Twende.
Kaa kule.
Wapi? Huko.
Shike basi.
Sawa.
Sasa wewe ndio unaumwa? Wewe ndio unaumwa. Wewe ndio unaumwa. Fungua mlango.
Twende basi wangu.
Twende basi mwanangu, changamka.
Oh, twende tu basi.
Nilikwambiaje? Nilikwambiaje?
Oya. Watu zetu basi.